Watoto wake mmoja alikuwa ni liwali wa kwanza wa Pemba, Bwana Suleiman Mbaruk, na akiitwa maarufu akiitwa Liwali.
Naam. Nasema maarufu Sah.
Alafu watoto wake waliofuata wengine waliwahi kushika kazi za umudiri, wakati huo wakiita mudiri area commissioner.
Mm.
Na Pemba nzima hii ilikuwa ni kama district moja, kwa hivyo mudiri ilikuwa ni kama wa eneo fulani hivi, kama tuseme kwa sasa shehia. Lakini Pemba kwa sababu ilikuwa ndogo, population ni ndogo, kwa hivyo DC alikuwa ni Bwana Mohamed Suleimani ambao ni mtoto wa Bwana Liwali Suleimani Mbaruk, na mtoto wake mwingine Theneani, bwana mtoto wa Bwana Mohamed Suleimani, Theneani Mohamed Suleimani aliwahi kukamata kazi ya umudiri.
Naam. Naam.
Ehe, chingine ninachokifahamu ni kwamba mimi ninachojua ni kwamba mfalme alikuwa akija ziara zake hapa Pemba, basi mara nyingi alikuwa akija hapa nyumbani.
Naam. Ndio.
Kwa mfano mimi katika kumbukumbu yangu ninayo kumbukumbu kwamba mwaka 58 ilipofunguliwa kinu cha taa State Power and Fuel Corporation, kinu cha umeme kile pale Tibirizi,
Kibirizi.
tulikuwa tuna watoto wa skuli tulishiriki katika zile shughuli za shamra shamra za kwenda kumpokea kumkaribisha mfalme pale kuja kufungua umeme mwaka 58.
Naam.
Hilo nalikumbuka. Na mengine matukio yaliyokuja wakati alipokuja Said Abdallah kuweka jiwe la msingi la skuli ya Fidel Castro ambayo zamani ikiitwa Said Abdallah Secondary School, wengine mna kumbukumbu hilo. Basi alifika nyumbani pale kwa naki bwana Said Abdallah hakupata umri mkubwa, aliishi katika utawala kama mwaka mmoja na nusu, akapata kensa, akakatwa mguu, tena ikapelekea mauti yake, akapata Jamshid. Jamshid nafikiri alikaa kama miaka miwili au miwili na nusu hivi, ikapinduliwa serikali
Mm.
63, 64.
Mm.
Lingine nalo likumbuka mimi katika historia ni kuhusu uhuru wa Zanzibar ambao leo unakataliwa kwamba hakuna uhuru. Zanzibar inaambiwa ilipata uhuru Januari, lakini Zanzibar ilipata uhuru tarehe 9 Disemba, na ni historia hatuwezi kuikataa kiuhalisia, hatuwezi kuikataa tarehe 9 Disemba 63.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Hili lilishuhudia mwenyewe Unguja pale wakati bendera ya Union Jack inateremshwa kama akiwa ni himaya protectorate na kukabidhiwa Zanzibar nani serikali yake fully, ya kwamba kujiongoza akiwa chini ya Waziri Mkuu Mohamed Shamte Madi.
Mm. Mm. Naam.
Na siku ya pili yake George Moring aliondoka tarehe 10 kama akiwa balozi kuja manuari pale ikamchukua, na kumbukumbu zilikuwepo, lakini ndio zimepotea potea.
Mm. Aha. George Moring ndio jina lake nakumbuka.
George Moring mimi namkumbuka sana. Katika mengine nilokuwa nayakumbuka labda ni mifumo ya elimu na mambo mengine, lakini ambao zinaonekana skuli zilizoanzishwa hapa Pemba.
Naam.
Mnajua wenyewe kwamba skuli ya kwanza ilikuwa pale sokoni, ilikuwa mwisho darasa la 4 sokoni pale Chake.
Naam. Ah, okay.
Mwaka 1926 ikaondoshwa pale ikafunguliwa skuli ya Michakaini, Chake Boys ikiitwa wakati huo, na ikajengwa na Madungu Shamiani, Madungu sekondari ya wanawake, Madungu Girls ikiitwa, na ikajengwa na Aga Khan, ambayo ile Aga Khan plaque yake ipo pale, kwa hivyo tarehe zipo.
Mm. Sawa sawa. Naam.
Hayo ndio mimi naweza kuyakumbuka zaidi, lakini pia nakumbuka utawala ulivyokuwa na nini, kwamba hata serikali uendeshaji wake, kwa sababu serikali ilikuwa ndogo na wananchi walikuwa wachache sana, kulikuwa na mambo ya uangalizi wa mambo ya rasilimali za serikali zilikuwa zikiangaliwa chini ya government store ambayo ikiitwa PWD, ndio walikuwa wanaangalia mambo yote ya serikali na Public Works Department.
Aha. Naam. Sawa sawa. Okay. Public Department
Yeah. Basi hayo ndio nayokumbuka mimi kwa ufupi.
PW. Suala hasa lililohusu utawala na hapa Mkanjuni.